Hujambo na karibu mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya BBC kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter, lakini bila kusahau ukurasa mama wa BBC Swahili. Ninayo furaha kukufahamisha hii leo tuko naye Chid Benz kwenye Nyota wa Afrika Mashariki. Hakuna asiyefahamu kazi kubwa ambayo Chid Benz ameifanya kwenye muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Chidi, karibu sana.
Asante sana.
Kwa wale ambao hawakufahamu kwa majina yako kamili, labda tuanzie hapo kwa misingi ya wale ambao wako Uganda, Kenya, Rwanda na kwingineko Afrika.
Naitwa Rashid Abdalla Makwiro.
Rashid Abdalla Makwiro.
Makwiro.
Chidi, swali la kwanza kabisa, unafahamu kwamba Watanzania wanakupenda na nini ambacho unadhani kinachochea upendo mkubwa huu ambao wanauonyesha hata kwenye mitandao?
Nikuwa real na kufanya kazi sana. Nimefanya sana kazi. Kazi nyingi sana. Nimefanya kazi za peke yangu na nimefanya kazi na wasanii wengine. Kwa hiyo nimezunguka pia hii East Africa kwa wasanii wote ambao nimefanya nao, ambao watu wanatusikiliza. Kwa hiyo upendo ni kwamba unajua nafanya kazi, naburudisha ipasavyo. Kwa hiyo watu wanakuwa wananipenda pia. Yeah.
Pindi unapitia kwenye changamoto zile za hapa na pale, uliwahi kukata tamaa na ukaona umewavunja moyo na hata ule upendo wao kwako ukikoma itakuwa ni haki?
Sikuwahi kukata tamaa, sikuwahi kukata tamaa, lakini nilikuwa najua tu nitamalizana nayo. Yeah, nilikuwa najua nitamalizana nayo tu. Kwa hiyo na nilikuwa najua watu wapo, watu wangu wapo, wananisupport na kwenye matatizo wanajua niko kwenye matatizo na wanajua nitakaa sawa, kwa sababu bado niko kwenye matatizo, lakini bado niko nafanya kazi, nazunguka, natembea na watu wanaonyesha ushirikiano.
Unajisikiaje sasa hivi Chidi?
Yeah. I'm good. Niko sawa sana, niko sawa. Nimetulia yani.
Labda kidogo utupitishe kwenye safari yako ya kupona. Ilikuwa ni safari nyepesi ama ngumu kwa namna gani? Kwa sababu tunajua hii si mara ya kwanza unapita safari ya tiba hii.
Imekuwa rahisi kwangu kwa sababu tayari nishawahi kupita, alafu pia tayari nilikuwa nishachoka na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Mimi mwenyewe nilikuwa nishachoka. Kwa hiyo kwangu ilikuwa rahisi, nilikuwa nasubiri tu kwamba ngoja nikae kwa muda itatoka, na sasa hivi imetoka na sina, nimeshaachana nayo.
Kuna mtu mmoja wakati natoka ofisini, kwa msisitizo kabisa aliniambia, aliniomba nikuulize, ulijipataje hapo Chidi?
Mbali ya kwamba kuna support ya serikali, kuna support ya watu kadhaa, kuna support ya watu wangu wa karibu, na mimi pia niliona inabidi iwe hivyo. Yaani nilipoona imekuwa hivyo, nikasema inabidi iwe hivyo. Inabidi nimalizane na hili swala, kwa sababu watu wote tunapitia matatizo, watu wote. Lakini matatizo yangu nikasema yanaangaliwa sana, yanaongelewa sana. Kwa hiyo lazima nilikuwa nimalizane nayo. Kwa hiyo nilijipata tu nikajikuta nikasema basi, hii basi tena. Yeah.
Alichotaka kufahamu yeye hasa ni uliingia vipi kwenye shida ile, nini ulikuwa ni msingi ama chanzo kilikuwa ni wapi?
No, niliingia tu, nilijikuta tu nipo. Yaani katika maisha ambayo nilikuwa naishi huko nyuma, nilijikuta tu nipo. Yaani ilikuja tu yenyewe. Sio kitu kwamba eti kuna watu walinisababishia au kuna nini. Ni kitu nilijikuta tu yani. Mimi mwenyewe niliingia. Ni kama force tu za ajabu zilikuja. Saa zingine vichwa tunafuatwa na vitu vingi ambavyo huvifahamu. Kuna vitu vingi sana vipo duniani. Kuna viumbe vingi, kuna aina tofauti tofauti ya vitu. Kwa hiyo nilijikuta tu mimi mwenyewe, hamna mtu alinisababishia, mimi mwenyewe.
Chidi, tukisikiliza mahojiano mengine ambayo umewahi kufanya, mazungumzo mengine ambayo umewahi kufanya pia na waandishi wengine, miongoni mwa vitu ambavyo unasema mwenda zake marehemu Ruge aliwahi kukuambia ni pamoja na kutembea na kundi la watu wengi.
Yeah.
Chidi wa leo, saiko yake ama waliomzunguka Ni wengi ama wachache kiasi gani na kwa nini?
Nina watu niko nao, lakini ni familia, brothers. Yeah, ndo niko nao, nina watu nakuwa nao watatu, nne, watano. Yeah.
Maana wakati mwingine watu wanapojipata kwenye shida za namna hii, mara nyingi vidole ama majuto ni kwamba nilikuwa na fulani, tukashauriana, tukashawishiana, ikaenda ikaenda. Kwa hiyo kwako wewe haikuwa ni njia ya namna hiyo.
Yeah. Yani sijui nikwambieje. Yani saa zingine vitu vinatokea ni kama mtu kunywa pombe. Mtu anaweza kaanza tu akasema leo kaenda bana, mimi naomba niweke shots. Ukapiga shots. Ukaanza kesho ukasema tena piga shots. Ukalala ukaamka ukajisikia vibaya ukasema naenda kupiga shots. Hivyo tena. Yani imetokea tu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye naweza nikasema niseme eti huyu alinisababishia hivi, hapana. Hapana. Ni mimi mwenyewe na akili yangu na mawazo yangu yalikuwa yale nyuma, nilijikuta hivyo.
Kama itakupendeza, zaidi ulikuwa umetingwa na utumizi wa dawa zipi hasa,
Oh, nilikuwa natumia pombe na heroin. Yeah.
na ni kwa muda gani ambapo
Muda mrefu sana sana. Yaani hata kusema miaka, muda mrefu sana nimekuwa katika matatizo hayo. Muda mrefu sana.
Mama Rashidi anajisikiaje sasa?
Mama Rashidi yuko sawa, na ametulia nafsi. Yaani anaona mwanangu kakaa katika hali yake. Yeah, sababu ilikuwa inamuumiza. Kuna sometimes naweza kaenda nyumbani akaniona, nikaingia mimi niko busy, lakini yeye ukuta analia, kumbe hujui. Anakuangalia, anaangalia hivyo afu analia, machozi yanamtoka tu. Na mama unalia nini? Mimi chukua tu poa. Unalia nini? Basi. Basi chakula, kuna chakula hapo. Mbona unakula sasa hivi? Ambaye nitakula baadaye. Yaani sina ile kwa hiyo anaona zile, unajua unaweza kaenda nyumbani afu mama akwambia nimepika chakula afu usile. Unajua na kama mama nakula bana, nitakula bana, nitakula. Alafu baadaye unaondoka unauliza nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi katulia nafsi.
Mazungumzo yenu ya siku za nyuma na ya sasa kuna utofauti wa namna gani?
Yeah, of course yako tofauti. Yako tofauti pia na mama pia amekuwa mtu mzima unajua. Kwa hiyo hatuzungumzii sana haya mambo ya nyuma. Hatutaki. Actually hata mimi sipendi kuyazungumzia sana. Na naona kama yanaweza kuwa ni mabaya kwangu ama yanaweza kuwa ni promotion kwa watu wengine. Kwa hiyo sipendi kuyazungumzia sana. Ni kitu ambacho nimeachana nacho kabisa. Kwa hiyo sipendi kukigusa sana.
Chidi, mamlaka zimehusika kukurejesha kuwa Chidi yule ambaye watu wengi walikuwa wanatamani kumuona tena.
Yeah.
Ilikuwa ngumu ama rahisi kiasi gani wewe kushirikiana na mamlaka hizi? Tunaelewa kuna kamishna Limo na watu wake, kuna BASATA kina dokta na watu wake, lakini wewe wamekubeba kama mtoto wao mpaka kukurejesha kuwa hivi. Ilikuwa ngumu ama rahisi kiasi gani? Labda
Ilikuwa rahisi tu. Kwanza nimeshukuru sana, wamenisaidia, na ilikuwa rahisi tu. Yaani pale ambapo wao walikuwa wameamua nianze na mimi nilianza hapo hapo, na kuwa kuna tatizo lolote wala sio kwamba baba unasikia bwana kuna matatizo anafanya hivi au anafanya anaharibu hivi au analalamika hivi. Hapana, mimi nichukulia sawa tu. Nilikuwa tayari nishafikia kwenye sehemu ambayo nilisema hii kitu basi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukulia sawa tu. Ilikuwa rahisi tu, tumeenda vizuri sana. Na nawashukuru sana. Yeah.
kuna wasanii wengi ambao pia kwa baadhi, kwa namna moja ama nyingine, wanapitia changamoto kama hizo, lakini ulipata nafasi ya kipekee. Wewe kupewa hiyo nafasi ya kipekee na kufanya ujisikie namna gani?
Inanifanya nione kwamba nimefanya kazi katika nchi hii. Yani nimetumikia kazi yangu na imefika. Nimefanya matamasha ya kiserikali ambayo nimeitwa, nikashiriki, na nimefanya matamasha ya kawaida ya kuburudisha ambayo watu pia nao wanaburudika. Kwa hiyo wameniangalia wakaona huyu sio mtu ambaye anatakiwa kupitia matatizo haya, sio mtu ambaye anatakiwa awe katika sehemu hii, wakaamua wao, na mimi nikasema sawa. Na sio kama waliamua wao, hata mimi tayari nilikuwa nimechoka, nilikuwa natafuta tu step ya kuanzia. Kwa hiyo wao walipokuja, kwa sababu sisi kama sisi tumeamua fanya hivi, nikakaa nikafanya kila kitu ambacho kinatakiwa kufanywa. Sijawahi kuwa na tatizo.
Chidi, Dar es Salaam inasalia kuwa ni ngoma yako inayopendwa sana. Kwangu mimi naweza nikasema ni nyimbo yako ninayoipenda zaidi, ukiachana na nyingine ambazo nazipenda, lakini naamini na kwa watu wengine ni nyimbo ambayo inapendwa sana. Labda utupe story kidogo, siri nyuma ya utunzi ule ama wa nyimbo ile ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam Stand Up nilirecord kwa Dully Sykes. Dully Sykes alikuwa na studio. Kwa nilirekodi pale kwa Dully. Alafu nikaachana nayo. Yaani haikuwa nyimbo napanga kuitoa. Nikasema tu ngoja niache nisubiri kwanza niangalie. Ikakaa kama nafikiri mwaka hivi. Mwaka, nafikiri mwaka umefika mwaka ya. Siku moja asubuhi mama alikuwa na tabia ya kusikiliza wakati naishi naye bado. Alikuwa na tabia ya kusikiliza nyimbo zangu. Akaniambia kuna wimbo ule unaanza na violin, Dar es Salaam, inaitwa Ngoma Itambae unajua. Lakini watu wameita Dar es Salaam Stand Up kwa sababu ya ile chorus. Akaniambia kuna ule wimbo unaanza na violin. Uko wapi ule? Kama violin eh. Ah, nikasema okay sawa, ngoja nitafute. Nikatafuta CD, enzi hizo CD. Nikaweka CD, nikamwambia huo, akaniambia huo mimi naupenda huo. Utoe huu. Tumekaa tu sebuleni tunaongea. Nikamwambia huo eh. Mimi naupenda huo. Hebu utoe huu bwana. Kakaa akafikiria akasema okay. Kaambia basi sawa ndio utoa. Kwa hiyo nikatoka pale tena ikabidi nirudi tena studio. Umeona Marehemu Pancho ndo aliproduce. Kwa hiyo ikabidi nifike niseme Pancho, hem tukae tuimegwe, tuitengeneze tengeneze hii Dar es Salaam Stand Up. Umeona? Tuichanganyue changanue alafu tuipe jina. Umeona? Ndio tukaanza kuitengeneza tena. Kuipitia yani drums nini. Alafu baada ya kufanya vile, enzi zile ilikuwa watu wachache wanaofanya mixing nzuri. Kwa hiyo nikachukua ule wimbo nikaupeleka kwa Allen Mapigo. Yaani sikutaka tu kutoa toa tu, nikasema hapa tumerecord, tumepiga fresh, lakini inabidi tumpate mtu anaweza kumix hivi vitu vyote. Kwa hiyo nikachukua faili yake nikaipeleka kwa Allen Mapigo. Na Allen Mapigo nahisi katika watu ambao maproducer ambao ni wakubwa hapa ni Allen Mapigo yumo. Maproducer wakubwa. Sio maproducer wakali. Maproducer wakali list iko ndefu, lakini maproducer wakubwa yani Allen Mapigo yumo. Kwa sababu yeye pia ndo hizi bendi zote unazosikia ilikuwa ni Allen Mapigo anafanya. Kwa hiyo mimi nikampelekea Allen Mapigo. Nakumbuka enzi zile nafikiri nikuta FM Academy hapo nje wataka kurekodi. Nikamwambia bana nampa tu file. Kachukua file Allen akalibadilisha, akalitengeneza, akamix vizuri, ndo akanipa Ngoma Itambae ambayo ndio ikawa Dar es Salaam Stand Up. Yeah.
Baada ya kutoka mama alisemaje?
Mama alifurahi kwa sababu pia yani ilizidisha namna ambavyo nilikuwa. Yaani tayari nilikuwa tayari nishakuwa Chid Benz, umeona? Kwa sababu tayari nilikuwa na nyimbo zingine. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa tayari Chid Benz, lakini ile ilikuja ikazidisha ule Chid Benz. Kwa hiyo mambo mawili matatu yalikuwa yanakaa sawa na mama anafurahi, vitu vinaenda. Tukashukuru Mungu.
Bado ni nyimbo ambayo mama anaipenda ama?
Mama anapenda Dar es Salaam Stand Up. Anapenda hiyo na anapenda nyimbo zingine za kwangu ambazo yeye anazipenda. Zingine hata hazijafanya, hazija hit vile, lakini ana nyimbo zake anazipenda. Yeah.
Chidi, sasa umerudi na tulikuona jukwaani maeneo tofauti tofauti, na hata kwenye mazungumzo yetu umeniambia pia una matamasha sehemu tofauti tofauti. Wapenzi wa muziki watarajie kumuona Chidi wa sura ipi?
Chidi yule yule tu. Chidi hana sura nyingine, hana sura mbili wala tatu. Chidi yule yule, sura ile ile, mtu yule yule. Yaani kunenepa na kukonda ni labda hiyo ni umbo. Kuna wasanii walikuwa wembamba sana zamani, sasa hivi wao nene. Kuna wasanii walikuwa nene sana zamani, sasa hivi nao wembamba. Kwa hiyo hiyo kubadilika kimaumbile ni kawaida tu, na nimetoka sehemu ambayo nilikuwa nakaa nakula nakula nalala nakula na yani nashinda, sina kazi za kufanya nyingi. Kwa hiyo Chidi ni yule yule tu.
Tungo zako zitasalia kuwa zile zile ama utabadilika kiutunzi? Kwa sababu zama pia zimebadilika Chidi. Waliokuwa wanapenda mziki wako wakati ule wapo, lakini pia kuna kizazi kipya.
Huenda kuna aina ya maudhui wanayatamani, huenda kuna aina ya flows wanazitamani. So tutegemee kumwona Chid kwenye utunzi wake, uimbaji wake anakuja kinamna gani?
Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na kipaji na muziki. Kwa hiyo toka zamani nilikuwa na mimi nilikuwa nafanya hip hop, lakini nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Ali Choki, nimeimba na Banza Stone, nimeimba na watu tofauti tofauti wa muziki tofauti tofauti. Kipindi ambacho watu walikuwa wanataka kusikiza hip hop, lakini bado nilikuwa naimba na wasanii wa muziki mingine. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa tofauti. Yaani mimi najimix miaka yangu yote naimba muziki tofauti tofauti na nachanganyikana na watu na wasanii tofauti tofauti. Kwa hata kipindi hichi bado pia nachanganyikana nao vile vile vile. Wasanii wa sasa mnawaita, naimba nao, na nimefanya collab nao, na muziki nao nimefanya nao, na muziki yangu, na muziki nimefanya na watu wengine. Jana kwa studio na Papi Kocha. Umeona tofauti yangu? Yaani mimi nafanya na watu tofauti tofauti. Siangalii sasa hivi watu wanasikiliza muziki huu, nifanye huo. Hapana, mimi nafanya muziki tofauti. Niimba na Mzee Yusuf. Umeona? Kwa hiyo ukirudi nyuma kwamba kweli nilikuwa naimba na Mzee Yusuf muda ambao watu wanataka kusikiza Bongo Fleva au hip hop. Kwa hiyo mimi natengeneza muziki mzuri, nikitengeneza muziki mzuri nikitengeneza una watu wake. Yaani watu wale wanaojua muziki mzuri wanasikiza muziki mzuri. Kwa hiyo bado nipo na record na kila mtu, na record na vizazi vipya, na record na kila mtu. Na bado tungo, yani na vile nafanya vile vile, nafanya vizuri ambavyo inatakiwa nifanye kwenye kila muziki. Yeah.
Chid, umezungumzia habari ya mziki mzuri. Mziki mzuri siku zote unaongea kwa mapana, lakini mziki mzuri siku zote unaishi. Tumeongea habari ya Dar es Salaam, ngoma itambae ambayo wengi tumezoea kuita Dar es Salaam Stand Up.
Yes, stand up.
Ni nyimbo ya muda mrefu, lakini inapendwa mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Uandishi wa hii leo, nyimbo nyingi tunasikia nyimbo nyingi sana redioni ambazo baada ya wiki mbili, wiki tatu huzisikii na hutazisikia tena. Uandishi wa hii leo na wakati ule unaweza kuulinganisha namna gani?
Hata wakati ule watu walikuwa wanaimba vitu hivi hivi vyepesi. Kuna watu wengine walikuwa wanaimba nyimbo nyepesi, wapo walikuwepo ambao hawajadumu. Kwa hiyo hata sasa hivi watu wanavyoimba vitu vyepesi vile vile ni kwamba hawatodumu. Lakini ukiimba kitu ambacho kinakaa, mimi nimefanya wimbo na Mzee Yusuf, umeelewa? Ambao upo muda wote. Si umeelewa? Mashallah ipo muda wote kwa sababu tuliuandika, yani tuliupanga. Mimi na Yusuf tuliupanga, tuufanye. Kwa hiyo hao wanaimba vitu vyepesi, wao wenyewe ndio wepesi. Akili yani wao ndio kiwepesi zaidi. Kwa hiyo sio wanamuziki. Unajua kuna msanii na kuna mwanamuziki. Si umeelewa? Mimi ni mwanamuziki, wengine hao ni wasanii. Sasa wasanii wanafanya vitu vya haraka haraka, afanye atengeneze promotion, pige picha, kavaa rangi rangi na nini, kaweka nywele kidogo nusu huku nusu kule, rasta hapa katikati, mawani ya kuwakawaka, macheni kibao na mameno nini. So unajua, lakini sisi mameno nimevaa mimi long time, mimi nimevaa meno long time. Umeona 2009 sijui 10 nilikuwa navaa meno mimi, hakuna mtu alikuwa anavaa kote Tanzania yote, ulikuwa hakuna mtu anavaa meno. Nafikiri mtu alikuwa anavaa meno ni Prezo Kenya, Prezo, yeah, lakini hakuna mtu alikuwa anavaa meno. Mimi nilikuwa navaa meno. Marehemu CP Lunga Alifa alikuja kunishoot video ya Sipwa usiku, yani muda bwana ambaye si nimetoka Mozambique, ambaye usiku sasa hivi hamna mwanga. Akasema mimi shida yangu unionyeshe na meno tu. Nilikuwa nimevaa chini na juu. Unaona, shida yangu nikuone meno tu. Yaani mimi nionyeshe meno yani hiyo. Na Dar es Salaam stand up hiyo ambayo nimekwambia kwenye video nimevaa meno pia. Kuna mahali naokota tuzo hivi. Na meno. Nimevaa meno. Kwa hiyo long time. Kwa hiyo sasa hivi watu wamechukulia lazima wavae meno, wavae macheni na nini, na pia kumebadilika. Sio kama nawasema vibaya, kumebadilika, iko hivyo nao. Game iko hivyo. Yaani upendeze ili ubrand wewe jinsi ya kulipwa na promoter. Yaani promoter anavyokuona vile, yani umewaka, una macheni, una manini, umejijaza, yani promoter ndo anaangalia jinsi ya kulipa. Lakini sisi wengine tuko hivyo. Umeona mimi nimetoboa pua pia long time. Juzi nimekutana na mdogo wangu Country, nafikiri naye katoboa. Ananiambia brother, unajua hatukugundua ulikuwa ahead of time. Yani umeelewa? Akamwambia ulikuwa uko tayari mbele, yani umeona. Na sasa hivi watu wametoboa pua watu wengi, lakini mimi nimetoboa long time kabla hata mtu hajatoboa.
Umeona, long time yani nimetoboa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inategemea unavifanyaje, umeelewa? Lakini wao wanafanya na mimi naona ni sawa kwao kwa sababu ina brand kwao. Yaani promoter kuingii kirahisi. Yaani watu hata wa biashara, watu wa kazi wanakuona jinsi ulivyowaka, mtu anafikiria dau lako kubwa. Ni sawa kwao, iko sawa kwao. Yeah.
Kwa nini DMX Chidi?
Iri Simon anaitwa. Unajua watu mnaishi mnakuwa kama mimea, mnapendana. Unajua yani mimi napendana, nampenda sana DMX, namkubali sana marehemu na historia yake nafuatilia na nini na jinsi anavyoishi na jinsi ambavyo yuko real.
Unaweza kusema alipandikiza mbegu ya
Yeah, kwa namna fulani. Yeah, kwa namna fulani.
kwa sasa.
Naam.
Watu watarajie unaachia kazi zako mpya lini, kwa misingi ya lini?
Yeah. Soon kwa sababu naangalia jinsi gani ambavyo watu wananichukulia na nifanye kitu gani. Yaani siangalii kwamba niende tu studio nikarekodi fasta fasta nichukue wimbo niutoe. Nafikiri naweza labda nikapishana na watu wengi. Kwa hiyo naangalia kitu ambacho nitakuwa nimebalance kwa watu vijana, watu yani age ya chini, ya katikati na ya juu ile. Kwa sababu mimi kuna wale watu wa juu ambao walikuwa zamani yani wako chuo, wako wapi, umeona? Yani watu ambao sasa hivi wako makazini ni mashabiki zangu. Kwa hiyo naangalia nicheze na wale, nicheze na chini, nicheze na katikati. Kwa hiyo najitahidi na record tayari, nimeshaanza kurekodi. Najitahidi ni rekodi nijue kitu gani ambacho naweza nikatoa sasa watu waseme okay, nao sasa wimbo wa Chid Benz.
Yeah.
Yeah.
Lakini ni lazima tutegemee kwamba Chidi atabaki kuwa Chidi, lakini katika zama hizi mpya.
Yeah, Chidi anabaki kwa Chidi, zama hizi mpya na zinazokuja bado nitabaki kwa Chidi tu. Nitabaki kwa mimi tu. Yeah, na niko sawa.
Chidi, BASATA inahusika na kuwalea na kuwatamia wasanii, na wewe ni miongoni mwa watu ambao BASATA imewakumbatia na kuhakikisha kwamba karama uliopewa haipotei. Una kipi cha kusema kwao?
BASATA inabadilika sana. Nyuma, yani kadri inavyozidi kwenda inazidi kudevelop, kwa hiyo inabadilika. Kwa hiyo BASATA sasa hivi ni BASATA ambayo iko, mimi kwangu naona yani iko sawa, inajitahidi. Inajitahidi. Vitu bado vitatu vipo kawaida kwenye ofisi yoyote lazima viwepo, vibadilishwe ambavyo vinatakiwa kubadilishwa, lakini inajitahidi. Unajua sitaki kusema kwamba kwa sababu yani sio kwamba BASATA wamemsaidia Chidi, kwa hiyo sasa niseme BASATA wako vizuri sana. No, kila ofisi ina mambo, ina vitu viwili vitatu vya kuweka sawa. Lazima kila ofisi, hata ofisi yangu mimi pia iko hivyo, lakini ya sasa hivi jitahidi, wako sawa, wana jambo wanalifuatilia, wanaenda nalo sawa.
Miaka ya nyuma wasanii walikuwa wakiitwa BASATA, lawama zitakuwa nyingi, shutuma nyingi kwamba BASATA mnaua vipaji, mnaua ubunifu. Hilo wewe unalitazama kwa sura ipi?
Sasa lazima liwepo hilo. Unajua tungeachiwa pia tungekuwa tunaimba vitu vya maajabu. Hata sasa hivi watu wanaimba vitu vya maajabu sana. Kuna nyimbo zingine unasikiliza unaona huyu hapa unapata picha akipita mtoto hapa anaimba hiyo, yani ichoma wewe, isichomeke, unaona mama huyu vipi? Unajua ile. Kwa lakini lazima iwepo hivyo ili kuweka kati kwamba watu wasipitilize. Ni sawa. Kuna zingine ni sawa. Yaani kwa zingine sio kusema imefungiwa, ni sawa kwa jinsi ambavyo watu wameiweka. Kwa zingine bahati mbaya ni utunzi tu. Unajua saa zingine pia huwezi kutunga vitu sawa, yani hamwezi tuko wasanii wengi afu wote tukaimba miti. Haiwezekani. Yaani wewe Chidi, wewe imba mambo yako. Dully Sykes aimbe vitu vyake, fulani aimbe vitu vyake, sijui nani aimbe vitu vyake. Yaani haiwezekani tukaimba wote maua, tuseme maua, haiwezekani. Kwa hiyo sasa ndo maana ya muziki, yani maneno tofauti tofauti. Yeah.
Chidi, sanaa inaenda inakuwa na inabadilika kila siku, Na ala zinakuja ama zinapigwa kwa namna tofauti tofauti. Ala ipi ni pendwa zaidi kwako ambayo kwenye muziki wako mara zote unatamani ipate nafasi?
Mziki wote utaokaa vizuri, umepangwa vizuri, ni ala iko sawa. Unajua mziki unaweza, mimi saa zingine nasikiza miziki ya aina tofauti. Miziki yangu naosikiza mimi tofauti kabisa. Yaani watu tofauti kabisa. Kwa hiyo naweza nasikiza Madonna Frozen, nasikiza Seal Kiss from the nini, yani Kiss from a Rose, yani nasikiza miziki tofauti. Namsikiza Mylene Farmer, Ino La Lamento, yani nasikiza miziki ya watu tofauti, nchi tofauti. Kwa hiyo ala yote itakaa sawa, imepangwa vizuri. Ni sawa hata taarab saa zingine unakuta taarab nzuri imefanywa, ni muziki mzuri. Muziki ukiwa tu umepangwa vizuri ni muziki mzuri. Hata wewe lugha gani. Ndio maana kuna mtu anaweza akapenda muziki asijue unaongea lugha gani, lakini jinsi ambavyo umeupanga muziki wako, yule mtu anakuambia mimi shabiki wa muziki wako, lakini haelewi unasema nini. Mimi nishakutana na watu kama hao. Bana, muziki sielewi unasema nini, lakini muziki wako nimeupenda. Kwa hiyo muziki ukipangwa vizuri ni mzuri tu.
Kati ya gita, kinanda, violin, drums, ipi ni pendwa zaidi?
Gita na kinanda.
Gita na kinanda.
Yeah.
Kipi unapiga?
Kidogo najaribu kinanda. Kidogo. Sio sana, sio mkali sana. Lakini kidogo najaribu. Yaani zamani nilikuwa na kinanda fulani ka watoto hivi, karangi rangi. Kwa hiyo nilikuwa napiga piga. Kwa hiyo baadaye nilipokuwa studio najaribu na kidogo napiga kinanda.
Yeah. Chidi, msanii ni kioo cha jamii, na wakati mwingine msanii anaitengenezea jamii imani. Huu ni msimu wa siasa nchini Tanzania. Ushiriki wa wasanii kwenye masuala ya kisiasa, wewe kama Chidi unauchukuliaje? Na
Ni sijui niite vipi, lakini hakuna namna. Yaani mimi naona hakuna namna. Yaani ipo hivyo ishawekwa, lakini kumweka msanii kwenye siasa maana yake unamfanya, unambana yule msanii kama alikuwa na mashabiki wa chama tofauti, maana yake wale chama tofauti wanafanya nini? Wanamtenga yule msanii. Yaani hawakubaliani naye tena. Kwa hiyo hapo hapo unampa msanii sawa, unampatia pesa na nini na nini, lakini bila kujua yule msanii kwamba tayari kashagawanyisha watu. Yaani kuna watu ambao wana vyama vingine wanakuona tofauti wewe, tena wanakubadilika, yani wanakutoa, wanakufuta, unapunguza mashabiki. Na tuombe Mungu nchi yetu iende kwa amani, kwa sababu isipoenda kwa amani maana ni rahisi sana kumjua msanii fulani alifanya kampeni ya chama fulani, twendeni tukampige mapanga. Kumechafuka sasa, kumechafuka, fulani anakaumu jumba lake hili na alikuwa anapiga kampeni ya chama fulani, tumshushe down. Kwa hiyo ni kitu kingine cha hatari pia, lazima waelewe, yani ieleweke, yani hakuna ubishi, yani kwamba unanipa kazi na kushabikia, lakini wakati huo inabidi niwe mmoja kati ya watu ambao tunaombea amani nchini kwetu. Lakini kama hakuna amani, manake watu wanajua wewe fulani ulikuwa kwenye stage, una kila siku unasema chama hiki, chama hiki. Leo sisi tumechafuka, hatutaki chama hiki, tunakufuata wewe, tunakucharanga, yani piga mapanga, nitakuchoma moto na kuumiza. No. Lazima watu wajue hatari hiyo. Hicho ndio kitu pekee. Ndio maana hata mimi naogopa, kwa sababu nyumbani kwa mamangu ukuta mdogo kweli, yani ukitanua tu mguu umeingia, si umenielewa si baba? Kwa hiyo naona natamani pia, yani kiukweli sio kama sitamani. Yani mimi natamani kwa sababu sinasikia wenzangu wanapata pesa bwana.
Kwa hiyo na mimi natamani pia ningekuwa napata zile pesa, lakini wakati huo huo pia naona anyway sawa, labda hizi sio pesa zangu, kwa sababu pesa iko. Unaweza ukaona pesa nyingi leo, lakini kesho ukasikia kuna mtu mwingine ana pesa nyingi. Ipo. Ndio maana matajiri wanapishana. Leo huyu alikuwa namba 1, leo namba 10. Leo namba 8, namba 9. Na ni matajiri. Sio sisi tunapata pesa, matajiri. Na kila wanapishana bado. Sasa hivi nani Musk ndo yuko pale, Elon, si ndio? Lakini sione kuna Bill Gates, kuna Wahindi wana hela nyingi sana. Wahindi matajiri wengi Wahindi pia. Umefahamu? Kwa hiyo ni kitu cha kupishana. Sasa natamani hizo pesa, lakini pia naangalia saa zingine nasema inshallah bora nipo. Watu wanaona, watu wananiuliza kweli, wewe Chidi vipi bora? Naambia mimi nipo. Sijawahi kuposti kitu chochote cha kuhusiana na chama chochote. Na nimepigiwa nafikiri na vyama vitatu kama sikosei kwenda kufanya matamasha. Lakini sijawahi kuweka chochote. Sijawahi kukubaliana nao chochote. Tena wengine naambia kabisa, aisee, naogopa nisionekane nimekuja afu ikaonekana watu wengine kwamba nimebagua, nimechagua. Kwa hiyo watu wawe makini na wajue kwamba wanajiweka wazi. Yaani unakuwa huna tena nguo, umejiweka wazi. Mimi nashabikia huku. Kwa hiyo ina maana ikitokea kama mtafaruku wowote ambao ikabadilika line, maana yake sasa nyinyi mko pepo umegeuka, umekwenda, nyinyi hampo huku. Sio, umenielewa? Kwa hivyo inakuwa tofauti tena. Ni kitu cha hatari na ni kitu cha kuangalia sana na kitu cha kuomba sana Mungu tuwe na amani nchini kwetu. Tusipokuwa na amani nchini kwetu, tunaona wenzetu kwenye TV, kwenye nini, jishaua nini, unamja fulani yupo. Watu wanapita nje na mkuku namna hiyo, wanasema unajua hapa kwa fulani tunaingia. Bana, hapa nyumba hii anakaa fulani. Si Juma Odongo tuseme, msanii Juma Odongo anaishi humu. Wao walikuwa wanachochea, si ndio bwana? Watu wanakuchoma moto. Kimasiala masiala. Lazima wajue hilo. Lakini masiala masiala. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wanadili na kusikiliza siasa ni watu wa hali ya chini sana. Wale watu wanaoshika vibendera maskini, wale jua kali, wale nini, wale kwenye vyama tofauti tofauti vya upinzani. Sisemi chama kimoja. Wale sasa wanaokaa chini wanasikiliza wamama wale wa mabibi yani watu wa maisha ya chini sana. Huwezi kumpeleka pale mtu ambaye yuko saa 3 ana meeting, saa 5 anaingia wapi, saa 7 ataingia benki, ataenda vipi kwenye kampeni? Si tunaelewana? Huwezi kumweka mtu huyo, yuko ofisini. Umeelewa? Kwa hiyo kwa watu wale wa hali ya chini sana tayari wana ukungu ambao hawaujui wao wanao wa kuabudu. Naomba niishie hapo.
Shukran Chidi kwa hilo. Mitandao ya kijamii imekuja. Zama zile tulianza kwenye tepu, tukatoka kwenye tepu tukaenda kwenye CD, tukarudi sana kwenye FM radio hizi, siku hizi tukaenda kwenye flash memory card, siku hizi YouTube na mitandao mingine. Ujio wa vyote hivi au kukua huku kwa teknolojia, unaamini kutambeba Chidi huyu mpya kwa level ipi?
Lazima tutumie hivyo, yani kwa sababu dunia tayari ndio iko hivyo, lazima tutumie. Havina umuhimu sana, lakini ndio namna ya kusema umfikie mtu wa mbali, unahitaji mitandao. Kwa hiyo hatuna jinsi. Trump mwenyewe atumia mitandao na tajiri. Mtu ambaye afikiri atumii mitandao, sijui, sina nani kwa haraka haraka, nafikiri Jay-Z. Sidhani kama Jay-Z yuko huko manini account ya Instagram ya nani, lakini yuko sawa.
Lakini kwa misingi ya kukuza soko la muziki, hii mitandao unaona imekuwa na mchango gani?
Imekuza, inatoa pesa nyingi sana. Mitandao ndo watu wana pesa sasa hivi. Kwa hiyo imekuza na ni muda wa mitandao, yani dunia inaenda ikibadilika. Umeelewa? Kama hivyo unavyosema tumetoka kwenye kanda.
Cassette. Umeona? Tunapeleka albamu kwa mamu. Unagonga kopi. Usiku umegaa ga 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 ga. Umeona? Lakini sasa hivi hamna hiyo. Watu mtu ana post kwenye mtandao wake, akaunti zake na kila kitu, na pesa inaingia na mtu pesa anapata. Kwa hiyo mitandao imebadilisha maisha.
Tofauti na muziki, Chidi anafanya nini kingine?
Naishi kwa sasa hivi naangalia vitu ambavyo mimi mwenyewe viwe kwangu, yani viwe vya chini, sio vya kuvitamka. Unajua, naogopa kusema afu watu wanakuja kwenye njia yako. Unajua, kwa hiyo nafanya vitu vya kawaida tu vya maisha yanaenda.
Sosi gani bwana ndo unaupendelea zaidi?
Msosi. Msosi wote napenda, lakini samaki. Kwa hiyo samaki na chochote sawa. Naweza kula samaki na ugali, wali. Ingawa nimeambiwa nipunguze kula hizo ugali na wali. Najaa sana.
Wataalamu ama mashabiki ndo
Wataalamu, mashabiki, watu wa karibu, unajua, wanaambia punguza kula hiyo. Kwa hiyo sasa hivi kama leo sijala kabisa toka asubuhi. Sijala chochote. Kwa hiyo napunguza kidogo kula.
unapunguza tu au una mazoezi? Una
Nafanya na mazoezi haya, nafanya na mazoezi. Nafanya na mazoezi. Alafu pia nafanya sana kazi. Kila siku niko busy baba. Kila siku. Yaani mpaka ikifika saa 7 saa ngapi nimechoka choka oi. Nalala tu. Hamna kitu kingine naweza nikafanya hapo. Nachoka sana.
kitu gani ambacho huwa unakipenda zaidi jukwaani?
Jukwani ni watu wanavyoamka na wewe. Watu wanavyoenda na wewe. Umati ule unavyoimba nyimbo zako ambazo wewe ulizitunga chumbani, si studio, peke yako na kichwa chako, umati ule unazijua, unaamka na wewe. Hicho nachopenda.
Kitu gani kinakutatiza unapokuwa jukwaani kwa mashabiki, ukiachana na mapenzi hayo makubwa sana?
Kama system haiko sawa, saa zingine DJ anaweza kuwa anapiga muziki alafu anachati. Kwa hiyo labda inatakiwa next wimbo we fulani kashasahau anapiga wimbo mwingine. Anyway, tunaekaga watu, mimi naeka watu wangu bwana, nenda kae na DJ bwana, sawa. Lakini unaweza kukuta DJ baadaye anapishana na yule mtu kwa sababu zake za msingi tu yeye kama yeye. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinachanganya, kwa sababu anaweza akafanya kitu ambacho wewe hujapanga, unishapanga anza namba 1 2 3 4 5. Yeye anaweza kaanza hivi afa akapiga nyimbo yako, kwambia kuna nyimbo mimi naikubali nayo, yani kuna vitu vinataka tofauti pale kwa DJ. Hiyo mimi nanikata, naweza tanga leta noma.
Kati ya live na playback, kwa nini?
Live. Sasa si ndio unatoa unaonesha nguvu yako. Ndio unaonesha nguvu yako. Playback maana yake hata mimi nafanya playback, lakini unafanya kitu ambacho uoneshi mi bingwa. Bingwa ni live. Live, yeah.
Tumalizie malizie. Kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na wananchi Dar es Salaam Young Africans, uko kushoto uko kulia?
Sasa mimi si unajua nimetokea wapi baba, ama hujui? Sijui nimetokea afu nyuma tu kuna lile jengo la njano na kijani, si unajua? Sawa, lakini napenda pia, naweza nikasema Yanga mwenye Simba wengi. Unaona hivyo yani. Kwa sababu napenda pia Simba, washikaji zangu wengi wako Simba. Washikaji zangu wengi sana wako Simba. Lakini Yanga nilimkuta baba yangu. Unaona? Nilimkuta baba yangu. Mzee Abdalla Mohamed Makwiro nilimkuta yeye Yanga. Kwa hiyo umeona sasa nikajikuta na mimi ngoja nifuatilie Yanga. Lakini pia Simba na washikaji wengi sana. Na nawakubali sana. Sio unaona wame nani sasa hivi. Wanakuja yani wako sawa, wanajipanga.
Napataga time ya kucheki game.
Sana, mpira mimi sana sana. Sana sana. Sana. Mpira sana. Mpira naangalia sana. Mara nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo wewe ndo chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopatwa majaribu. Na kuamini bila yamini wewe ndo dawa kunitibu. Naweza tamba nje kote ila kote.